Huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Amisi Hassani TV, langu jina ni Amisi Hassani, napatikana hapa Des Moines, Iowa, Marekani. Tukisalia huko huko Congo DRC, rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Felix Tshisekedi Tshilombo Beton jana usiku wa kule Congo aliongea na taifa kuhusiana na machafuko ambayo yanaendelea katika nchi yake. Hotuba yake ililenga sana kulaumu Umoja wa Kimataifa na Umoja wa Afrika kwa kuonesha kila alichokiita dharau na ukaaji kimya wa umoja huo. Anasema kwa nini wanaiona Rwanda inaisapoti wazi wazi wahasi wa M23 lakini hawasemi kitu na hawafanyi kitu. Je, unahisi ni sahihi sana rais wa nchi kulalamikia watu wa nje na mataifa mengine kwa ajili ya kuwasaidia au kumsaidia Rais Tshilombo? Anaogopa nini mtu ambaye ana wanajeshi wengi na ana population ya watu wengi, lakini bado anaonesha hali ya kuogopa, anaonesha hali ya kuhitaji msaada kila kuitwako leo? Una mtazamo gani kuhusiana na Rais Tshilombo? Anaendelea kuilaumu Umoja wa Kimataifa na Umoja wa Afrika kwa kutokuwasaidia Wakongomani kwenye hiki kipindi kigumu cha vita. Watu wanauawa kila siku, wanajeshi wanapoteza maisha, hali ya usalama kuzorota, hasa hasa huko mashariki kaskazini, katika mji mkuu wa Kivu Kaskazini, Goma. Na kile kinachosemekana jeshi au wahasi wa M23 kuiteka Goma, hizo taarifa bado hatujawa na uhakika nazo, lakini video kadhaa zinaendelea kusambaa mitandaoni ambapo msemaji na kamanda wa M23 ndugu Willy Ngoma ameonekana na tamba na kuonesha hali ya kusema yuko katika jiji la Goma, na taarifa zingine ambazo sijazithibitisha zinaonesha wanasema wamedhibiti mpaka wa Goma pamoja na Rwanda, yani mpakani pale wamepadhibiti. Na tumeona video kadhaa zikionesha mamluki kutoka Ujerumani wakisafirishwa makwao. Willy Ngoma anadai eti walikuja kusaidia jeshi la FARDC. Hapo kuna utata, walikuja kuwasaidia wao M23 au walikuja kusaidia FARDC? Hapo kuna utata kwenye hizo taarifa. Hii ni siasa ambayo inaendelea kwenye hii vita kuhusiana na M23 pamoja na FARDC. Cha kujiuliza nini lengo la M23 mpaka sasa hivi, kwa sababu video kadhaa zinaendelea kuonesha wanatamba kabisa kile kinachosemekana wako kwenye vile ya Goma, na pia wanasalimiana na raia wa Goma. Hali inaonekana kama kuna kitu ambacho kinaendelea vile. Una mtazamo gani kwenye hiki ambacho kinaendelea, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Amisi Hassani TV? Mimi pendekezo langu kwa rais wa nchi yetu ya Kongo ni kuwa kama anaona Umoja wa Kimataifa au msaidii, ni bora angalie njia nyingine ya kwenda Urusi kuonana na Mheshimiwa Putin, kwa sababu Putin ni mzee wa kazi, hana masuala ya kubabaisha. Nadhani Putin ndo chaguo la sasa hivi la Mheshimiwa Rais Felix Tshisekedi Tshilombo ya kwenda kuongea naye kwa kuona jinsi gani anaweza kumsaidia kuhusiana na vita hii ambayo ni vita kali sana ikihusisha uchumi na mineral za nchi ya Kongo. Hiyo iko wazi. Kongo ni nchi ambayo imebarikiwa madini mengi, hasa hasa huko Goma, ambapo inasemekana nchi za Ulaya zinaenda kuisapoti Rwanda, alafu Rwanda inaisapoti M23, lakini nyuma ya M23 kuna Rwanda. Nyuma ya M23 kuna Rwanda, kuna mataifa ya Ulaya pia. Inaonekana wanaisapoti M23, lakini huku wanaisapoti kwa silaha. Unaweza ukajiuliza, je, M23 inatoa silaha wapi? Inatoa chakula wapi kama haisapotiwi? Kwa sababu rais wa Kigali Ambapo ni Rwanda huko. Paul Kagame ni miaka mingi anaendelea kukanusha kama yeye haisapoti M23. Sasa M23 inapata nguvu wapi ya kuisumbua serikali ya Tshisekedi miaka na miaka? Una mtazamo gani kwenye hili ndugu mtazamaji na msikilizaji? Hii ni Amisi Hassani TV. Subscribe, share, like na kucomment kama ndo mara yako ya kwanza kuclick kwenye hii YouTube channel yetu. Niseme asante sana kuendelea kuifuatilia Amisi Hassani TV. Weka comment yako hapo chini.